Kilio sikia, Mola muadhama, ninayopitia naona hasama.
Jumbe Ali.
Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, muite Rumaisa, mwanadada ambaye kwamba amebarikiwa sauti, na si sauti tu, lakini ni sauti maridhawa, sauti ambayo kwamba inaweza kumtoa nyoka pangoni. Utajiuliza mbona akachagua mziki huu wa aina ya nashidi, ama mbona hakuimba mziki wa kizazi kipya? Lakini haya na mengine mengi tutakuwa tunayaleta, tuongee naye kwa kina, atuelezee mbona akachagua anashid, na je, anashid zinaweza kumfikishia malengo yake? Je, zinaweza kumpatia mkate wa kila siku? Lakini kabla tuingie katika mazungumzo yetu, hii ni TMTV na hapa kawaida ni nyumbani pa vipaji vyote, si vya mpira, si kuimba, si mashairi na kadhalika. Hapa tunalea vipaji, tunavipatia ardhi viweze kujipanda, vichipue, vitoe matunda na hatimaye kujivuna. Hii ni TMTV na hiki ni kipindi cha Rasha Rasha. Na tukirudi, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunazama mzima mzima katika gumzo pevu na mwanadada Rumaisa. Zidi kutegea.
Umebisha, nasi kama TMTV tunasema karibu nyumbani. Umebisha, nasi kama TMTV tunasema karibu nyumbani. TMTM. TMTM.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa TMTV, na kama nilivyodokezea awali kuwa ndani ya nyumba tuko na mgeni ambaye kwamba kama unavyomuona yuko amejaa, ametiririka. Kikubwa amekaribia kuweza kupata historia kamili ya safari yake ya kimuziki. Hiki ni kipindi cha Rasha Rasha, mimi Jumbe Ali ndio mtangazaji wake. Lakini kwanza tuanze na msanii wetu. Karibu dadangu, wanakuitaje?
Rumaisa.
Rumaisa. Kwa hiyo leo mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaongea na Rumaisa atuelezee safari yake ya kimuziki ikoje, mbona kawa msanii na kadhalika. Dadangu, swali la kwanza, mbona ukaamua uwe msanii?
Seme ni passion. Yaani najikuta tu napenda mziki. Hata pia wakati nikiwa na stress nikisikiliza mziki ni kama naona afueni.
Afueni.
So, yeah.
Kabla tuendelee, naomba tupatie verse moja ya wimbo ambao kwamba uliuimba.
Ya ambao niliimba.
Tusikize, je, ni reggae, ni hip hop, ni nini nini? Tutajua baadaye. Tupatie verse moja tu. Verse nitajieleza verse.
Okay. Uislamu umebaki jina, yale ya nidhamu yalibaki hizo zama. Uislamu umebaki jina, yale ya nidhamu yalibaki hizo zama.
Asante sana. Hiyo verse yako moja nitakupatia na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kuwa sayatu zamanu ala ummati ma baqiya ila islam illa al-ismu, itakuja zama katika umati wangu haitobakia Uislamu isipokuwa jina tu, wala fil Qur'an ila rasmu, na Qur'an itobakia isipokuwa ni kurasa tu. Ambapo umesema wewe. Kwa hiyo inaonyesha kuwa wewe huimbi mziki secular, unaimba mziki ambao kwamba unafungamana mafunzo ya Kiislamu. Anashid ama kaswida?
Anashid.
Mbona ukachagua anashid instead of kaswida?
Nimeona kaswida yani ziko na kuna vitu vingi, yani kuna venye huwa zinakashifiwa sana. Sasa nikaona tu bora niimbe anashid.
Hukuamua ukaimba kama Zuchu, ukawa Zuchu wa Kwale ama Zuchu wa Mombasa, ukaamua uwe anashid na wewe?
Hapana, hizo nyimbo hizo yani hazijawahi nigusa moyoni mwangu, nikatamani yani sasa huwa napenda nikiona labda wengine wanaimba huwa, lakini mimi sijawahi tamani kuimba.
Ni msanii nani ambaye kwamba alikushawishi ama ni role model wako katika kuimba anashida ama hizo kaswida?
Maher Zain.
Maher Zain. Mbona Maher Zain?
Sijui kwa nini, lakini labda wakati nikisikiliza nasikia zinaniponya kwenye moyo wangu, nikatamani nami kama naweza kuimba kama yeye.
Na mara ya kwanza kuamua ama kujua wewe ni msanii, ni kitu gani ambacho kwamba kilikufanya ujue kuwa ama ni mtembe kwamba wewe waweza?
Nilianza shuleni.
Ya upili ama ya msingi?
Ya msingi. Wakati nilikuwa kwa music club. Wakati ilikuwa mwalimu yataka kuchagua soloist.
Tukapewa kama interview kila mtu aimbe. Na ilipofikiwa mimi, watu wengi walinipenda. So nikaona ni kweli naweza.
Kumbe waweza. Wewe huwa waketi ukacompose your own songs, ukaandika nashid, Mungu kasema hivi, Mtume kasema hivi, ama kuna mtu anakuandikia then ufika tu studio you just deliver?
Hapana, naandika mwenyewe.
Andika mwenyewe, waimba mwenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo una talent mbili, waandika na Na katika mziki both secular and hizo za kidini kuna changamoto hasa kwa wasanii ambao kwamba ni wa kike, si ndio?
Na naimba.
Wewe ulipokuwa unataka kuimba mara ya kwanza kwa wewe ni msanii na ni wa kike, ni maneno gani ambayo kwamba ulipatiwa ama ulichukuliwa vipi?
Kuhusu hiyo mambo na kuimba mziki, kusema la kweli sikuwahi kukuwa exposed sana, watu wakanijua. Sasa sidhani kama sijaipata changamoto upande huo.
Na ulipoanza kuimba mamako, wale the close friends and relatives walikwambiaje?
Kusema la kweli mimi nilikuwa naishi mbali na familia yangu. Sasa hawakuwa wanajua chenye nafanya.
Na walipojua?
Walijua, mimi sikuwahi wajulisha, niliwaonyesha tu tayari nimetoa tayari nashid.
Nimefanya hiki.
Na sikuwaonyesha kuwa nimeimba mziki wa aina nyingine kwa sababu najua wasingekuwa radhi na mimi.
Asante. Na umeandika takriban nyimbo ngapi?
Well, nimeandika tuseme kiukweli nimeandika kama 4 kwa sababu kuna wakati nilifika naandika na sioni manufaa yoyote, so nikaacha tu. Sasa hizo nashid nimeandika kama 4, lakini pia nimeandika mashairi mengi tu sana.
Rumaisa, do you prefer working under management ama uwe tu mwenyewe binafsi? Lakini kabla hujibu swali hilo, twende mapumzikoni. Tukirudi tutazidi kuendelea na maongezi haya. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, zidi kutegea.
Mmebisha nasi kama TMtv tunasema karibu nyumbani. TMTM. TMTM.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa TMtv, ukizingatia kuwa anashid na secular ni nyimbo mbili ambazo kama ni tofauti. Jamii yetu ina prefer ama inapenda mziki wa secular ambao kama ni mziki tu kina Diamond, kina Harmonize na kadhalika. Na anashid ni mziki ambao kwamba umejikita katika misingi ya Kiislamu. Wafikiria ni sehemu gani ambazo kama unaweza kufanya show yako?
Kama huwa kuna tamasha huwa zinakuwa.
Kama zipi?
Unajua kama huku kwetu tuseme hii sehemu ya huku ndo watu bado hawaja kuwa exposed na hizo mambo na tamasha za Kiislamu bado. Lakini upande wao au wenzetu kwengine huko wanajua kuhusu, wakisikia tamasha za Kiislamu wanajua ina maana gani.
So tamasha za Kiislamu kama zipi ambazo kwamba feel like Waislamu lazima wazijue na ziwe, ili nyinyi sasa kwamba mmeimba nashid muende mkaperform, mtumbuize watu na muelimishe watu?
Tamasha za Kiislamu ni tamasha tu kama tamasha zingine. Like sasa kwa mfano sasa msanii anayejulikana kama yeye au kina Diamond, Zuchu akisema yuaja na tamasha lake, si kila mtu atafika. Sasa ndo maana mara ya kwanza nimesema ni mpaka nijulikane na nashidi zangu watu wazijue, wazikubali. Ndio hata nikisema leo kwa mfano naeka banda hapo kuna tamasha za Kiislamu na msanii anayekuja ni Rumaisa, watu lazima watataka kujua kama atakuwa wamezikubali.
Katika hii kaunti ya Kwale ama probably ukanda wa Pwani, kuna bango na kuna ya moto ama tarabu zetu. Meget? And they normally perform in weddings. Ukipewa nafasi uperform kwenye harusi unaweza?
Naweza. Kwanza pia hiyo ni kati ya ndoto zangu ninazozifikiria ambazo zimo akilini.
Wewe kama msanii ambaye kwamba ni wa kike, Diamond alisema kuwa mimi sitaki kuruhusu mwanangu Latifa awe msanii. Unafikiria sababu gani ambazo kwamba ukizingatia wewe ni msichana, ni sababu gani ambazo kama Diamond alikataa mwanawe Latifa awe msanii? Na yeye pia ni msichana, jiingize katika kiatu hicho kimoja.
Sababu ni nyingi.
Tajie tatu tu.
Muziki unashawishi. Muziki unashawishi, unaona. Kwa mfano kama mimi niseme sasa nataka kuingia, kwa mfano kama hizo, unajua nashid kidogo ni muziki ambao kidogo una heshima. Sasa kwa mfano niseme nianguke ule upande mwingine. Niseme nataka kuingia kwenye muziki.
Ule mwingine unashawishi kwanza, hata kama itakuwa mara kwanza navaa kiheshima. Yani kuna kitu kitanishawishi, nataka kukua, yani nikuwe mtu kama wa modern, yani watu wanione, yule ni Rumaisa, yule ni Rumaisa. Nitaanza kuvaa vituko, shaona. Alafu ule hauna cha haya, yani aibu, unajichezea tu ovyo ovyo, yani mbele za yani uheshimu huyu ni baba, huyu ni mama, yani ikifika wakati wa show, yani wewe unabidi tu ufanye kwa sababu ili ufurahishe wale mashabiki.
So kwanza Mziki unashawishi.
Unashawishi.
Pili,
Ule ni kama naona ni kama pia unasababisha ushetani ndani yake, ushaona.
Ushetani ukimaanisha?
Mashindano, ile mashindano unataka usikike, kwa mfano kama wewe husikiki sasa. Sasa unataka usikike, unaweza kupelekea kwa kubaya sana.
Nimekuona. Nimekuona. Na ya tatu sasa ya mwisho, tuende mbele.
Uheshimiwi. Yaani kuna kiasi fulani, kuna heshima nyingine unapata, lakini kuna heshima nyingine hupati. Kama heshima ya kwanza ni kuwa wewe, yani kwa sababu wajulikana, kila mtu yani ukipita nataka apige picha na wewe, yani kila mtu yani ukipita ni yani yuko yani anataka kujulikana kuwa alikuwa na wewe. Hiyo ndio heshima utakayopata peke yake.
Asante. Na Rumaisa dadangu mdogo, ni malengo gani ama ni ndoto gani ambazo kwamba unaziona ama maono yako ni gani in the near future, 5 years, 3 years to come?
Yani mi ndoto yangu yani ni ku hold yani tamasha kubwa la Kiislamu like international. Hiyo ndo yani ndo ndoto yangu niko nayo.
Hiyo ndo
Si Kenya peke yake, yani niwe na hold tamasha, yani hata watu wa nje wanisikie. Hivyo ndo ndoto yangu yani.
Nikikurudisha nyuma Rumaisa, umesema kuwa role model wako ni Maher Zain, si ndio?
Eh, ndio.
Lakini kuna Ukhti Dida umemtaja. Mbona asiwe role model wako ni msanii wa kike mwenzako, awe role model wako awe msanii wa kiume?
Kwa sababu kama nilivyokuambia mimi napenda nashid. Alafu mimi sijui pia nikueleze vipi. Sio kwa kama mimi sijapenda kasida za Ukhti Dida, lakini zile ambazo zilinipelekea mimi kupenda ni za Maher Zain, kwa sababu kasida zake nyingi ukisikiliza sana yani zinatuliza moyo.
Dida. Ni jambo gani ambalo kwamba unalichukia katika kazi hii yako ya mziki kama mama msanii wa kike? Lakini kabla tujibu hilo, tuna mapumzikoni. Tukirudi utaweza kunijibia swali hilo. Ni kitu gani ambacho kama unakichukia katika mziki kama wewe mwanamke? Zidi kutegea mpenzi mtazamaji. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa TMtv ndani ya Rasharasha kipindi, ikiwa mimi Jumbe Ali ndio nahodha wako kipindi hiki. Lakini kabla tuende mapumzikoni, ilikuwa tumempatia swali letu dada yetu Rumaisa, tukamuuliza kuwa wewe kama msanii wa kike ambaye kwamba unaimba nashid ama msanii to be precise, ni kitu gani ambacho kwamba unakichukia ndani ya usanii wako?
Kwanza chenye ambacho nakichukia, yani nimekipata, nimesikia watu wanakashifu sana wanawake kuimba kaswida ama nashid, wanasema mwanamke hafai kuimba nashid. Sasa ndo bado yani sijapata majibu kwa nini. Sana sana wengi huwa wananikashifu, wananiambia mwanamke hafai kuimba nashid.
Kwa nini hafai kuimba nashid? Ama wana mtazamo gani kuwa kwa nini, kwani mbona mwanamke asiimbe nashid?
Bado sijapata, yani sijapata jibu kamili. Kwa sababu kuna msanii mmoja wa Tanzania anaimba nashid. Sitaki nitaje jina, lakini niliwahi kupenda nashid zake. Na nikamwambia mimi napenda nashid zako, mimi naimba lakini sijajaliwa kutoa hata nashid moja. Wanishauri vipi? Akaniambia wewe ni mwanamke ama mwanamke? Nikamwambia mimi ni mwanamke. Uko na miaka mingapi? Nikamwambia miaka yangu. Akaniambia mwanamke hafai kuimba nashid.
Ulikuwa ni msanii wa kiume?
Wa kiume.
Okay. Lakini pengine unafikiria mtazamo wao huo kuwa mwanamke asiimbe ni mtazamo wa kijamii ama ni mtazamo wa kidini?
Mimi najua kiwao watasema ni mtazamo wa kidini. Lakini sasa mimi sijajua ni kwa nini wanasema mwanamke hafai kuimba nashid.
Ni changamoto gani ambazo kwamba unazipitia kama msanii katika safari yako hiyo ya usanii from the beginning to hitato?
Changamoto ni nyingi. Ni nyingi sana. Kwanza Yaani nilikuwa kweli na kipaji cha kuimba lakini sikuwa najua nianze na wapi. Alafu sikuwa na mtu wa kuniguide, kuniambia shika hivi, shika hivi. Sasa nilikuwa najipambania tu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo the first challenge ambayo kwamba uliface ni producer anaku like utafanya ninachotaka mimi.
Eh.
Usipofuata hatufanyi kazi.
Yani anakuwa mkali.
Na changamoto nyingine kando na hiyo?
Changamoto nyingine ni hiyo upande wa kipesa, sababu mimi yani sina kazi, pesa ndo hivyo. Kurekodi kama wataka kwenda private studio ni uko na pesa. Sasa bidi tu ndo naenda hizo studio ambazo ni free. Ndo angalau niimbe kwa sababu natamani yani kipaji changu yani kijulikane.
Na kwa kumalizia, kabla tumalize, ni maneno gani ama ni mawazo gani ambayo kwamba ungependa kuwaambia washikadau wa muziki, maproducer, ma managers, wasanii wenzako, watu wa maredio na ma TV? Ni maneno gani ambayo kwamba ungependa kuwaambia ili warekebishe na waweze kupeleka muziki mbele? Kamera ndo ile.
Yaani chenye naweza waambia, kama unaweza saidia mtu saidia tu kwa roho safi. Yaani sio ukuwa eti uweke vipingamizi fulani, yaani uweke vizuizi fulani, sheria sheria ndio umsaidia. Kama wewe una moyo kumsaidia mtu, msaidie tu kwa roho safi yani. Bila kuhitaji chochote baadaye.
Naomba uangalie kamera. Naomba ufungue moyo wako. Sawa? Ufungue moyo wako useme bwana, mimi Rumaisa naomba kitu fulani, kitu fulani kwa nyinyi watazamaji ama kwa kaunti na wote, watu wote kwa jumla. Kamera ndio hiyo, makinika.
Mi chenye nilikuwa naomba, yani naomba support. Yani naomba support kwa sababu mimi bado niko chini sana. Sijatoka popote yani. Naomba yani support. Support yani ya aina yoyote kulingana na muziki wangu. Kilio sikia Mola muadhama ninayopitia naona hasama.
Asante sana kutegea mpenzi mtazamaji wa Rasha Rasha na TMtv. Nimekuwa na mwenzangu hapa, naomba sema jina yake kamili, all her social accounts ama handles tukamilishe kipindi chetu.
Kwa majina kamili ya kuzaliwa ni Siti Hamisi Bora. Lakini Rumaisa ni nickname ambalo natumia kabisa kwa usanii. Facebook ni Rummy Ruu, Instagram ni Design Rumaisa.
Kama nilivyosikia aitwa Rumaisa. Mimi ni Jumbe Ali na hii ni Rasha Rasha ndani ya TMtv. Ubarikiwe daima.
Umebisha nasi kama TMtv tunasema karibu nyumbani. TMTM. TMTM. It's a great political arena for discussions, great interviews and advertisements. Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMtv Media House. TMTM. TMTM. Thank you for watching TMtv Media House. Don't forget to subscribe, like, and give your comments. You are watching